Personally, I don't think if it's really wise, especially kama issue ni ya kitaifa, umeshasikia ni ya kitaifa, taarifa hiyo umeipata, tuna uhakika kwa kile ambacho kuanzia jana waziri mkuu baada ya kusema Niffer atafutwe na nini, lakini still bado kwenye mitandao yake ya kijamii aliendelea kuonesha kama yani I have, when you say una jeshi kubwa, inamaanisha kwamba waziri mkuu aliyeongea aliongea kitu ambacho it's pointless.
Ehe.
Kama yani hakutumia,
Na kumaanisha pia kwamba hamuogopi, ana jeshi kubwa.
yani huogopi chochote kwa sababu una jeshi kubwa. Unajua sometimes you might do something kwa wema, lakini kama hujazingatia kanuni na taratibu na sheria, bado wewe ni mkosaji.
Okay.
So the wisest thing to do is to just stay quiet, fuata utaratibu, mambo mengine yaendelee.
Yaendelee.
Ukija sasa ukaanza kutuonesha kwamba nganga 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 nganga, it doesn't really make sense.
Unajua
So kwa issue ya jana ni kama kulikuwa kuna mabishano fulani hivi, oh mimi sijakamatwa, oh mimi sijafanya hivi, lakini umesikia tayari unatafutwa, so obvious watakufikia.
Ndio.
Na leo ni kwamba ametolewa kutoka Dodoma alipokuwa mpaka Dar es Salaam na gari la polisi, akafikishwa pale. Sasa zile kelele mbwembwe zote za jana, sijui hata kama kweli wananchi we support kufanya matendo mema ikiwemo kutoa msaada au kufanya nini, but still kuna vitu lazima ufuate kanuni, sheria. Hata zile misaada ndogo ndogo tu tunatoaga, sijui unataka kwenda kutoa kituo cha watu yatima cha sehemu fulani, kuna utaratibu huwa tunafuata kabla ya kwenda, sio?
Ni kweli. Na
Unanielewa?
The Bantu, The Bantu.